Mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Yanga, sisi kama kamati ya hamasa ya klabu ya Yanga, napenda kuambia umma wa Tanzania kwamba tunaendelea kufanya kazi yetu kama kamati kwa mujibu wa hadidu za rejea ambazo tulikabidhiwa na klabu yetu ya Yanga. Pia mbali na hiyo, ningependa pia kuambia umma kuwa kulingana na taratibu ambazo tulikuwa tumejiwekea, tunakoelekea na tulikofikia ni pazuri na panaleta matumaini makubwa sana. Hivyo basi, ninaomba wanachama wote tuendelee kuichangia klabu yetu ili kwa msimu wa mwaka 2019-2020 tuweze kupata kikosi shindani. Aidha, ninaomba pia kuambia umma wote kuwa taarifa zozote ambazo zimekuwa zikitrend kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari mbalimbali ni kwamba hazitoki katika vyanzo vyetu ambavyo tumejiwekewa sisi kama kamati. Hakuna kiongozi yoyote ambaye amekwishawahi kuzungumza na chombo chochote au mtu yoyote kuhusiana na habari ya aina yoyote. Hivyo habari zote zitakuwa zinatolewa na mimi kama katibu au mwenyekiti wa kamati yetu. Hivyo taarifa zozote ambazo huenda zina kusudio jema labda au baya, basi tunaomba muendelee kuzipuuza, kwa sababu taarifa sahihi na rasmi tutakuwa tukizitoa sisi kwa utaratibu ambao tumejiwekea sisi wenyewe. Zipo taarifa zinazosambaa kwenye magazeti, blogs na social media kwamba mwenyekiti wetu wa kamati ya hamasa Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde amezungumza na matajiri wapatao watatu ambao wameahidi kuwekeza jumla ya shilingi bilioni 200 kwa kila mmoja. Habari hizo sio za kweli na zipuuzwe, kwa sababu hakuna mahali popote ambapo mwenyekiti wetu ameshawahi kuzungumza na chombo chochote au mtu yoyote kuhusiana na jambo hilo. Aidha, zipo habari pia ambazo zilinukuliwa kwamba mmoja wa wajumbe ambaye ni Hassan Hussein Yahaya, wakati akiwa kwenye hamasa Mtwara, alinukuliwa kwamba kuna wawekezaji ambao wameshapatikana kwa ajili ya kuwekeza kwenye klabu yetu. Jambo hilo sio la kweli na mjumbe wetu hakuwa amesema hivyo. Hivyo basi, naomba kupitia taarifa hii basi wanachama, wapenzi, washabiki na wale wote wanaopenda maendeleo ya soka waendelee kuwa wanafuatilia habari zetu kupitia kwenye vyanzo sahihi ambazo ni kupitia ama kwangu mimi katibu, mwenyekiti wangu, msemaji wa klabu au katibu wa klabu ya Yanga. Ndugu wapenzi na washabiki wa Yanga, napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya kamati kuwashukuru na kuwapongeza wanachama na wapenzi wote nje na Tanzania na ndani ya Tanzania yetu kwa michango yenu ambayo mnakuwa mkiitoa kila wakati. Kwa kweli michango inatumainisha na inatia moyo. Hivyo kufanya hivyo kutatuwezesha msimu ujao kuwa na kikosi imara na kikosi shindani, kwa sababu tunao uhakika kwamba msimu ujao na sisi tutashiriki kwenye michezo ya kimataifa. Hivyo basi tuendelee kuisapoti timu yetu mahali popote itakapokuwa ikicheza, mahali popote inapokuwepo, kwa kuichangia na kuipa hamasa, kwa sababu slogan yetu wana Yanga ni kwamba Yanga ni timu ya wananchi na wawekezaji ni wananchi wenyewe. Asanteni sana.